Mmekuja mume na mke, shikana mikono juu ya mume na mke. Je, kuna neno? Njoo kwa sababu kuna jambo nimeona Mungu anataka kufanya. Usio kila mmoja shika mkono mwenzako. Haleluya. Je, usio. Haleluya. Usio. Je, kuna
Nilipokuja pale nilipokuwa naomba, Mungu amenionyesha kuna neema kubwa ya baraka zinakuja, lakini Mungu aliniambia mwe makini. Niliona kuna jambo litakuja kati yenu kuwagombanisha. Niliona hilo jambo litaka kuwakosesha amani. Mungu anasema mwe makini sana, tambua kwamba ni mlango wa adui. Jitahidi kuishi kwa umoja, kuna baraka kubwa juu yenu.
Je, kuna yawe kuna neno usilo. Haleluya. Sikiliza, sikiliza, kuna kitu Mungu ameniambia kwa maneno niwaite. Wakati sisi tunaimba, ninyi wawili mtaongea kitu, mtatafuta isizidi vitatu. Ikiwa moja tu ni sawa, ikiwa mawili sawa, lakini ikiwa matatu sawa, sisi ni matatu. Mnatafuta kitu gani ambaye ndiyo namba moja katika familia yenu mnataka itendeke kabla tumalize Disemba? Halafu ninyi wenyewe mnaipangia. Kama mnataka wiki hii mnasema kwa wiki hii, kama mnataka baada ya mwezi mnasema ifanyike baada ya mwezi, kama mnataka baada ya miezi miwili, lakini mwisho tarehe 31 Disemba. Halafu mimi nitaomba. Mungu ameniambia kuna kitu anataka afanye. Alafu mkirudi, andika tarehe ya leo, andika mlichoomba kwa ajenda, mtashuhudia Mungu wangu kwa maombi haya. Wakati sisi tunaimba, sisi wengine na wale ambao tumekuja single single tunaimba, waliokuja na wake zao wanapatana, wanaongea. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Hata mimi niko single leo. Sasa sisi sote tuliokuja single single tunaendelea kuimba. Acha wa kwanza waongee, alafu sisi wa single tutarudi baadaye tuwaongee. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo. Oh, haleluya, je, neno gumu lolote. Haleluya, usilo, usilo. Oh, je, kuna neno, kuna neno, usilo. Oh, usilo. Oh, haleluya. Je, kuna neno gumu lolote? Haleluya. Usilo. Hatua ya pili, sisi tunaendelea kuimba. Utashika mkono mwenzako. Biblia inasema hivi. Kuna mtu anaamini Biblia kuwa neno la Mungu? Kuna mtu anaamini Biblia kuwa neno la Mungu? Biblia.
Anasema hivi, wawili wenu watakapofanyaje katika nini? Jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Mungu wenu. Sasa kwa sababu nini tayari wawili na umepatana kwa jambo lolote mtakaloliomba Bwana atasikia. Afu mimi nitathibitisha maombi yako kwa madhabahu haya. Sasa wakati tunaimba, wewe na mwenzako muombe mlichopatana, afu mwishoni mimi nitaomba. Je, kuna Yahweh, kuna neno, kuna neno usilo, usilo. Oh, je, kuna je neno lolote. Haleluya, oselo, osilo. Oh, je, kuna Yahweh, kuna neno, kuna neno. Mlio hapa mbele msiimbe, muendelee kuomba. Wewe, oh, haleluya, je neno como lolote. Oh, selo, wewe, oh, je kuna neno, kuna neno, kuna neno, selo, oh, silo, Yahweh, je kuna, neno lolote. Haleluya, oh, selo. Funga macho, shika mwenzako. Ikiwa kati yetu kuna wanandoa ambao tatizo lao ya kwanza ni mtoto, jinsi umeshikana mkono, baba atachukua mkono wake ataweka juu ya tumbo la mama, mkono wake wa kulia, afu mkono mwingine mtashikana. Mimi nataka niombe, upo uweza wa Bwana dakika hii. Reke monsakaya nosokoli baba baba ikayanda la bakuri ya baba. Mungu uliyesema sio vema mwanadamu awe peke yake, mwanamume awe peke yake, sio vema. Ulijua ukiweka watu wawili watainuliwa kwa pamoja, watabarikiwa kwa pamoja. Ninaomba kwanza kwa jina la Yesu, ikiwa kuna mtu mahali hapa, kuna jambo alitenda ndoa yake ikaingilia shida, naomba damu ya Yesu ikawasamehe, naomba damu ya Yesu ikalifute, naomba damu ya Yesu ikamwagike, naomba damu ya Yesu ikasamehe. Baba, ikiwa kuna familia mahali hapa walikuwa wana muda wa kuelewana tena, hawana muda wa kupatana tena, hawana umoja tena, naomba Baba rejesha umoja, naomba Baba rejesha upendo. Wakitoka mahali hapa, Mungu asahau makosa, Mungu asahau makosa, wapendane tena, wafuatane tena, waishi pamoja tena. Pokea, narejesha kilichoibiwa, narejesha, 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 narejesha. Ritabaya, rikobosite, ikorobosita, iyamakontorobo, iyabositayama, iyayokontayama, iyamakuyama, iyandebosita. Nisaidie viti viwili pale, nisaidie viti viwili. Hii na hii, weka. Sikia nifanye tendo la kinabii. Ujobikaya. Mungu ananiambia hamtakaa tu kimwili hivi, na wakalisha nafasi yenu. Jinsi na wakalisha leo, hakuna mamlaka ya kuwaondoa, hakuna uchawi ya kuwaondoa.
Nawakalisha leo, wala ukoo wenu wala watesi wenu hawataondoa tena. Hiyo ni position yenu mpya, hiyo ni position yenu mpya. Ninawakalisha leo, ninawaweka leo, ninawaweka leo, ninawaweka leo, ninawaweka leo. You are established. You are established. Nawaweka leo kwa jina la Yesu. Upo uwezo mkubwa. Niliona Mungu wanandoa. Inawezekana leo Mungu alikuja tu kwa ajili yao. Inawezekana Mungu alikuja tu kwa ajili yao. Sasa mtaenda mbali. Baba na mama mtapanga mipango na itafanyika, na itafanyika, na itafanyika. Pokea majibu yako, pokea majibu yako, pokea majibu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikaba ya Murusha Kabasaka, kwa jina la Yesu. Kabasaka Sekela Baba Hoyanda Basi, kwa jina la Yesu. Korabasaka Korabasekete Ikotabasike Koyababa Sheketara Baba Yokobosaka Yokobosaka Yokoboshetara Ikabasekere Baba. Baraka zinazokuja, muishi kwa pamoja mume na mke, muishi kwa kuelewana mume na mke, muishi kwa mapatano mume na mke. Ya pili, anzisheni maombi ya kuomba pamoja mume na mke. Adui akiona watu wanaanza kuinuka, anatafuta njama ya kuwaweka chini. Anzeni maombi ya pamoja. Hatua ya tatu, bakini mwaminifu kwa zaka zenu mbele za Bwana. Nimeona kabla niwaite, niliona mkono wa Bwana juu ya wanandoa. Mungu aliniambia anaenda kuwabariki. Nakwambia kwa jina la Yesu, naambia kwa jina la Yesu, mwaka usiongelee mwakani, naongelea mwaka huu. Labda kama kuna wanandoa wamepanga ya mwakani, mimi nilisema ya mwaka huu. Mlichopanga ni ya mwaka huu, mlichopanga ni ya mwaka huu, mlichopanga ni ya mwaka huu, mlichopanga ni ya mwaka huu. Nasema imetimia, nasema imetimia, nasema imetimia.